Ndugu zangu, salamu. Mimi ni mchungaji Canon Dr. Meka Ogunde, katibu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania. Nina jambo muhimu sana la kuwashirikisha. Virusi vya korona ni janga la ulimwengu. Mataifa yote yanatakiwa kuchukua hatua za kumaliza ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni mpya hapo ulimwenguni. Kwa hiyo bado hakuna chanjo wala tiba yoyote iliyothibitishwa. Wataalamu wanasema kuzingatia usafi ni njia sahihi ya kuzuia virusi kuenea. Korona haijui dini, lugha, kabila, jinsia au chama cha siasa. Mtu yeyote anaweza kuathiriwa na ina matokeo yasiyo mazuri kwa mtu huyo na mtu yeyote anayegusana naye au kuwasiliana naye kwa karibu. Ni lazima tuungane na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu asimamishe kuenea kwa ugonjwa huu katika nchi yetu. Dalili za ugonjwa wa virusi vya korona ni sawa na zile za homa kali ya mafua. Kila mtu hujisikia tofauti anapokuwa na korona, lakini dalili za kawaida za virusi vya korona ni hizi zifuatazo: homa, uchovu, kikohozi kikavu, maumivu kwenye koo, pua kuziba, pamoja na kutapika au kuhara. Virusi vya korona ni ugonjwa unaosambaa kwa kasi kuliko vile unavyodhaniwa. Ikiwa mtu ameathiriwa na ugonjwa huu, anaweza kuambukiza watu 3 hadi 9 kwa siku. Inachukua muda kwa ugonjwa huu kuimarika, na mtu aliye na ugonjwa anaweza kuusambaza bila mwenyewe kuonyesha dalili yoyote ya ugonjwa huo. Ikiwa mtu aliye na virusi vya korona anapiga chafya, kutema mate au kuifuta pua yake kwa mkono, anaweza kueneza ugonjwa huo kwa kugusa au kuwasiliana na watu wengine au kwa kuacha vimelea vya ugonjwa huo kwenye maeneo ambayo watu wengine watayagusa na kuambukizwa. Ili kuzuia ugonjwa wa virusi vya korona mwenyewe au kusambaza kwa jirani zako, zingatia miongozo hii. Kwanza, osha mikono yako mara kwa mara kwa kutumia sabuni na maji tiririka au tumia vitakasa mikono kuondoa vimelea vya ugonjwa huo mikononi mwako. 2, epuka kugusa uso wako, hasa mdomo wako, macho na pua, kuzuia ugonjwa huo kuingia mwilini mwako. 3, piga chafya na kukohoa ndani ya kiwiko chako au leso kuepusha vimelea vya ugonjwa huo mikononi mwako au kwenye hewa inayokuzunguka. 4, vaa barakoa kuzuia ugonjwa usiingie katika mapafu yako. 5, epuka kuwa karibu ya watu ili msiambukizane virusi vya korona. Ndugu zangu, tunapaswa kufuata maagizo ya serikali, kwani wanajaribu kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Weka umbali kati yako na mtu mwingine. Weka madirisha wazi kuruhusu hewa safi kupita kwenye chumba, na kama hakuna ulazima sana mtu kutoka nje, basi baki nyumbani kwako. Tumeishi na kupitia milipuko mingi mikubwa sana ya maradhi kama vile mlipuko wa kipindupindu, na tumeshinda. Tunahitaji kusimama pamoja tena kupambana na ugonjwa huu mpya. Virusi vya korona vinaenea kwa haraka, hivyo watu wengi wamo hatarini kuvipata, lakini inachukua muda mrefu kuugua.
Ugonjwa huu ni hatari zaidi kwa watu wenye umri mkubwa na wale ambao tayari wanaugua magonjwa mengine. Jali afya yako mwenyewe na jali familia yako, marafiki zako, jamii yako, Tanzania na dunia. Natoa wito kwa umma kwa ujumla kuchukua jukumu na kuwa makini kuzuia kuenea kwa virusi vya korona nchini mwetu. Kila mmoja azingatie na kufuata maelekezo yanayotolewa na serikali kwa kupitia Wizara ya Afya. Mungu mtukufu atusaidie, na kwa neema yake tutapata ushindi juu ya ugonjwa huu. Amen. Ikiwa wewe ni mgonjwa ama unahitaji maelekezo zaidi, piga namba ya dharura iliyotolewa na serikali, yani 199. Na kama utahitaji msaada wa kanisa, tumia nambari za afisa wa afya wa Kanisa Anglikana Tanzania, yani namba 0754 804 845. Atakupa ushauri na maelekezo zaidi. Kama utahitaji msaada wa maombi, piga namba 0787 057 251 kwa kiongozi wa mtandao wa maombi wa Kanisa Anglikana Tanzania. Atakuombea na kukupa maelekezo zaidi. Utaweza kupata huduma za kanisa ukiwa mahali popote pale nchini Tanzania. Mungu atubariki sote. Amen.